Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Gordon Mwaikela. Leo hii tulikuwa na kikao cha dharura. Lengo la kikao ni kutokana na tukio kubwa ambalo liko mbele yetu ambayo itakuwa tarehe 9 mpaka tarehe 13, ambapo ni tutakuwa na kongamano la vijana ambapo inajulikana kwa Youth Revival Convention, na kongamano itakuwa tarehe 9 mpaka tarehe 13. Na kongamano hilo taambatana mkutano wa Injili mchana, lakini pia tutakuwa na kilele tarehe 14 ambapo sasa ni kwa watu wote.
Okay.
Sasa lengo la kikao hiki cha dharura ilikuwa ni kufanya tathmini.
Okay.
Tumekuwa na uhamasishaji mkubwa sana kwa njia ya mitandao, lakini kwenye vikao mbalimbali vya section, vikao vya jimbo, kwenye mikesha, kwamba tuhakikishe watu wanafika kwenye kongamano la vijana.
Okay. Na kumbuka kwamba huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya lile jambo kubwa kabisa la Youth Revival Convention ambalo kama alivyosema mwenyewe itafanyika tarehe 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Mwenyekiti, maandalizi yakoje mpaka sasa kwenye hili jambo? Maana vijana wote Tanzania nzima wanategemea kuja hapa Dar es Salaam. Nyie kama waandaji wenyeji wa Dar es Salaam, maandalizi yamekaje mpaka sasa?
Amina. Amina. Maandalizi yanaenda vizuri. Sisi kama wenyeji tumejipanga kupokea wageni wanatoka mikoani. Na katika vikao mbalimbali ambao tumefanya pia na mkurugenzi, tumekuwa na vikao vya wakurugenzi tu vya online mpaka sasa tumefanya vitatu, lakini pia tumekuwa na mashehe kwenye WhatsApp. Kwa pia mwitikio umekuwa ni mkubwa kutoka majimbo mengine ya nje ya Dar es Salaam. Kwa sisi kama wenyeji tumehakikishia kwamba sisi tumeshajipanga, na kwa wale ambao hawana ndugu Dar es Salaam, maana imeshindikana kupata chuo kwa kuwa vyuo vitakuwa vimeshafunguliwa. Kwa tumekosa sehemu ya kuwaweka watu wote kwa pamoja.
Okay.
Lakini tumeshauri kwamba kama mtu ana ndugu Dar es Salaam atakapokuja akae kwa ndugu yake ambaye itakuwa ni karibu na kwenye eneo la kongamano. Lakini pia kama mtu anaweza kalala guest pia tumewaambia, watatuambia tuwatafutie guest ambayo talala.
Okay.
Lakini pia tumesema kwa yule ambaye hana uwezo kulala guest wala hana uwezo, hana ndugu, tutawaombea makanisa jirani, na tumeshawaomba wachungaji wamekubali, kwa watatupa taarifa hao watu, tuwatafutia makanisa ya kulala wakati wa hilo kongamano. Kwa hiyo kwa namna yote ile mtu hawezi kushindwa kuja kwenye kongamano.
Okay.
Kwa tumejipanga namna hiyo, kwa mtu asiwe na mashaka yoyote, anapotaka kuja atatupigia simu na sisi tutampokea kulingana na yeye atakuwa kwenye eneo gani la ulalaji, tutamwelekeza na tutamuongoza mpaka eneo la tukio.
Okay.
Amina.
Wow. Ongeleni sana.
Amina.
Inaonekana jioni patakuwa na mkutano wa Injili. Hii imekaje? Asubuhi kutakuwa na nini? Jioni kutakuwa na nini?
Amina. Sasa asubuhi ndio ile kongamano letu la vijana ambalo itaanza saa 1:30 itaenda mpaka saa 6.
Okay. Okay.
Sasa saa 7 hapa unaanza mkutano wa Injili ambao utaenda mpaka jioni. Kwa ratiba itakuwa hivyo, ni asubuhi kongamano la vijana, alafu mchana ni mkutano wa Injili. Itakwenda mpaka Jumamosi.
Ambao mkutano unafanyika pia kwenye pale pale.
Pale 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 Mwembe Yanga. Kwa kongamano ni pale pale Mwembe Yanga Temeke, na mkutano wa Injili ni pale pale viwanja vile vile.
Okay. Mwenyekiti, naomba uwakaribishe vijana wote kwenye kongamano hili kubwa la Youth Revival Convention.
Amina. Kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya upande wa kongamano la vijana na mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam pia, kwa niaba ya wakurugenzi wote wa Dar es Salaam, majimbo ya Dar es Salaam na Pwani ambao ni majimbo 6, nachukua nafasi hii sasa kuwakaribisha vijana wote wa Dar es Salaam kwamba sisi kama wenyeji wa Dar es Salaam, naomba jamani, msiniangushe wala tusiwaangushe maaskofu wetu. Naomba tujitokeze kwa wingi. Hakuna sehemu ambayo Dar es Salaam haifikiki. Swala la foleni, kuchelewa, ukichelewa kwa lengo zuri, kwa utukufu wa Bwana, hata uchelewaji unakuwa ni baraka tu. Haiwi kero tena. Inakuwa kero kama umetoka kwenye shughuli zako binafsi. Lakini ukichelewa kwa ajili ya Mungu haiwi kero, inakuwa ni baraka. Kwa hiyo niwaombe sana vijana kwa namna yote ile, weka bajeti yako vizuri. Wahi asubuhi, hii ni operation. Hii ni shughuli kwamba litoe wiki kama sadaka, hata kama unajua wengi hapa mjini hana shughuli ya kufanya. Wengine wafanya biashara, wengine waajiriwa. Kwa namna yote wale waajiriwa ni waombe, tuombe ruhusa kazini hilo wiki.
Ndio, ndio.
Wafanye biashara. Nafikiri kwa wiki ukifunga kwa wiki hili pia Mungu atakusaidia, ukifungua tu Mungu atakubariki.
Yes. Ni kweli.
Kwa namna yote kila mmoja aweke ratiba yake vizuri ili tuhakikishe tunakutana pale Mwembe Yanga. Lakini pia kwa nje ya Dar es Salaam pia niwatie moyo Kwamba tafadhali hili kongamano sio nje ya nchi ya Tanzania, ni ndani ya nchi.
Ndio.
Usafiri upo asubuhi, upo usiku, masaa 24. Sasa hivi serikali yetu imeweka utaratibu mzuri, mabasi yapo muda wote. Kwa hiyo niombe pia nje ya Dar es Salaam wale ambao wamekusudia kuja, karibuni sana. Tutawapokea, tutakuwa pamoja na mambo yote yataenda vizuri.